J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kule nchini Misri kama kawaida, wekundu wa Msimbazi wao wanakwea mwewe, pre-season zao zinakuwa za kibabe sana. Wanawaacha hawa ambao wameamua kubaki kwenye ardhi ya Tanzania waendelee kubaki. Kwenye pre-season tunaona wachezaji ambao wamesajiliwa tayari wameanza kuungana na kikosi, lakini kuna wale ambao ilisemekana wataachwa kwenye tetesi, tunaona bado akiwepo. Mfano Mukwala ilisemekana kwamba kuna dili imepatikana, lakini Ateba watu wanazungumza mengi wa kuachwa, lakini bado tunaona. Hii inaleta tafsiri gani kwenye usajili wa Simba, kikosi chao kukiandaa msimu ujao?
Of course huu ni msimu wa tano kama sitokosea wa nne. Simba wanakwenda Ismailia kuweka kambi kujiwinda na msimu mpya. Kwenda nje ya nchi sio jambo baya, ni jambo zuri. Lakini jambo zuri ni kwamba umesajili wachezaji wa aina gani ambao umeona ni vyema uwape utulivu vizuri kabisa ili wakija katika mashindano wakupe kitu. Leo kuna wachezaji katika misimu minne mfululizo wameenda kuzurura tu na kambi ya Simba, hawajacheza msimu mzima. Msimu mzima. Mimi niwaambia kupitia J&R Mtita TV, kambi ya Simba nchini Misri katika mji wa Ismailia ina mkosi mkubwa sana.
Ina mkosi mkubwa sana.
Mkosi mkubwa sana. Tangu Simba imeanza kufanya pre-season Misri, haijawahi kushinda mbele ya Yanga. Haijachukua ubingwa.
Kwa vipi wabadilishe eneo?
Ishi sio kubadilisha. Unaweza ukabadilisha sasa una wachezaji?
Sio kina Rushine.
Sikiliza wewe. Mtu kama Soa, kina Rushine, lazima ulete wachezaji bora kukompiti. Kwa sababu ili Simba iwe bingwa inabidi ifunge Young Africans, sio KMC. Sawa? Yaani ili Simba iwe bingwa iifunge Yanga tena mechi mbili, ikiwezekana ipate alama 4. Ili hizo mbili ihakikishe imeshinda mechi zote. Lakini vinginevyo ni hola. Pre-season misimu minne mfululizo ifunge Yanga. Pre-season huchukui ubingwa. Sikatai nje ni kuzuri sana. Lakini je, umeleta wachezaji wa aina gani wakuja kufanya ushindani na Young Africans? Yanga misimu yao, Young Africans hawajakwenda wajue nje ya nchi. Aka wametulia. Ukiondoa walienda pre-season ya kombe la Toyota Cup wakarudi wakaishia Vic Town. Wakaendelea na kazi zao za kujiandaa na msimu. Wao umesikia wameenda nje ya nchi kuweka pre-season. Azam wenyewe nao wameshtuka. Labda kama wabadilike baadaye. Maana ligi Septemba 16, lakini kwa muda uliopo kwa hivi sasa wameenda kujificha Karatu na huenda wakaja na kitu tofauti zaidi Azam FC. Lakini kwa Simba kuweka pre-season kule Ismailia kuna mkosi na Simba. Huu ndio muda wa kutoroka haraka sana, vinginevyo watafungwa na Young Africans.
Kwa sajili zilizofanyika na maana AMBOKILE ziamini wakina Kante, kuna mtu anaitwa Rushine, kuna mtu pale mbele anaitwa Jonathan Sowah, lakini pia tumeona baadhi ya vijana hapa Tanzania wakina Semfuko wameingia Simba Sports Club.
Usajili wa Simba ni mzuri ambao bado umezidiwa na Wayanga, kwa sababu Young Africans ni kikosi ambacho kinaboreshwa. Na ndio maana nikatoa mfano mapema, Yanga wakianza na fulu mkoko wa Simba na Yanga, tabu iko pale pale. Simba wanakuja kuleta maboresho au wanakuja kuongeza idadi ya wachezaji. Kumbuka Simba mbomoa katika eneo la ulinzi nyuma. Ameondoka Che Malone, amekuja huyo Rushine, si ndio? Una Abdulrazak Hamza pamoja na nani? Na Chamou Karaboue. Bado ukiangalia Chamou Karaboue na Abdulrazak Hamza ni mabeki wazuri lakini sio bora, ambao wakikutana na moment ya mastreka ambao wana uwezo bora zaidi wa kushinikiza mashambulizi wanapitika kirahisi. Shida ya Simba nyingine kukutana na timu ambayo ni bora, wachezaji wao katika msimu uliopita labda hawa waliopo kwa hivi sasa wanaosajiliwa wakina Baba Jari, sio Baba Jeri, sio nani, waje na kitu cha tofauti. Hawa kina Baba Jeni, si Baba Jeri, si Baba Jeni, waje na kitu cha tofauti, kwa maana kwamba Wawe na uwezo wa kuikamata game dakika 90. Shida ya Simba ilikuwa ni kuikamata game mwanzo mwisho. Na ndio maana kwenye mechi kubwa ambazo watu wanaamua waje kweli kwa Simba, umuone Mpanzu, umuone Ahoua. Ndio maana nikakutolea mfano. Azizi amekuja msimu wake wa kwanza. Young Africans kuna competition ya namba. Sawa, mechi kubwa zote kawaka. Mechi kubwa zote kawaka. Free kick haina mbambamba, bila shaka unaikumbuka. Dincha leo mechi ya Simba na Yanga kawaka ipi? Hakuna. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ni wachezaji ambao wa matazamio. Je, watawaka au tapiga chini tena? Unaelewa vizuri? Lakini ni wachezaji wazuri. Lakini kwa haraka haraka ni mapema kusema leo hii Simba kwa usajili wake huu wanakuja kuibiti Yanga kirahisi, ni uongo. Kwa sababu Simba bado wanahitaji kupata muunganiko wa wachezaji waliopo, sawa, na ambao wameingia kwa hivi sasa. Bado kocha Fadlu Davids ana kazi kubwa. Kwa sababu Simba inabidi jihakikishie kuchukua ubingwa, kuifunga Young Africans, kuifunga Singida Black Stars, kuifunga Azam FC. Kama timu mbili hizi ukiondoa Yanga zitajitambua kweli, bado Simba itakuwa na mateso makubwa sana kwenye ligi yetu. Kama Singida wataamua kweli tutacheza mpira na kocha huyu tumemleta, ni mechi ngumu sana kwa Simba. Kwa sababu bado wana wachezaji ambao ni bora ambao walishindwa kuunganisha tu na kocha David Ouma. Gamondi akifanikiwa kuwaunganisha hawa, yale yale tatu.
Tumalizie kwenye hili hapo upande wa Simba, kuna story kusemekana kwamba sasa hivi tunafahamu kocha Fadlu Davids ndiye ambaye anasajili na Mohamed Dewji amempa hilo jukumu pia la kusajili. Kuna issue inaendelea, mchezaji Zambo ambaye kocha inasemekana amemkuta kwenye kikosi cha Simba lakini hakuwa hitaji lake, hitaji lake ni Mligo. Hii inaleta tafsiri gani kwa kocha yeye, labda viongozi wanasajili mchezaji, yeye kwa sababu ana jukumu la kusajili anamuondoa. Unaona mwisho wa msimu endapo hatofanya vizuri inaweza ikawa nafasi mbaya kwake.
Viongozi wa Simba ni viongozi wajanja sana. Ni viongozi ambao wanajua kujitetea kwa tatizo ambalo wanalitengeneza wao, mwisho wa msimu wajue wanaingia na hoja ipi. Mfano, Simba wakati msimu unaanza ule malizika ule, wakasema jamani tunajenga kikosi. Na ndio maana kila mwana Simba, si ndio, wakipitia changamoto ya kupata sare tunajenga timu. Wakishinda, hii ni timu ya ubingwa. Unaelewa vizuri? Ni baadhi ya watu ambao nao pia hawaeleweki. Msimu huu mapema kabisa, mapema kabisa kwa kujitahadharisha Simba wakasema jamani, msimu uliopita tumejenga timu, si ndio? Ndio. Msimu huu tunamwachia kocha afanye usajili yeye. Sikiliza, kocha Fadlu Davids anaangushiwa jumba bovu na viongozi wa Simba muda wote, kwa sababu ikitokea hawa kina Baba Jeli, si Baba Jeni, kina Rushani hao, si ndio? Wakina Mlingo, si ndio? Mlingo si Mlingo, mechi mbili mfululizo tatu wamepata sare. Maisha magumu sana kwa kocha Fadlu Davids.
Anaweza asimalize msimu.
Yes, inaweza ikatokea kutomaliza msimu Fadlu Davids, inaweza kutokea msimu huu wa 25-26. Ikitokea wamepata sare mbili na kugongwa mechi moja, kelele zinaanza muda wowote. Sawa? Nchi hii au duniani kote viongozi wanafanya usajili, si ndio? Kocha anaweza akatoa mapendekezo yake, sawa? Viongozi wanakwenda kumaliza dili, si ndio? Sasa katika hili jambo ambalo limetokea la bwana Zambo, JR na Mlingo, hapa tayari kuna mpasuko ndani ya Simba, sawa? Aliyemleta Zambo na aliyemleta Mlingo, kocha ameonekana kuingiza tu hapa, lakini kuna fukuto la 10%. Hapa kuna fukuto la 10%. Wajua shida ya Simba ni kujua nani kiongozi ambaye anasema hii inawezekana, hii haiwezekani. Uongozi wote umeheshimu muongozo. Shida ya Simba ni muongozo. Sauti inatoka wapi? Yes, hapana, inatoka kwa nani? Sasa kwa kauli hii tegemea kama kweli kocha amesema Zombo simuhitaji, alafu Zombo akawa amesajili na moja kati ya viongozi mle ndani, mpasuko.
Huyu kocha atasusiwa timu kwenda mikoani, amini ninachokwambia. Itajirudia kama msimu uliopita, viongozi wote wako Dar es Salaam na ambao na majukumu ya klabu, si ndio? Majukumu ya klabu, afu Simba imeenda Kigoma na Ahmed Ally. Majukumu ya klabu yapi? Si kucheza mpira? Kwa nini aungane na timu? Eti majukumu ya klabu yapi? Majukumu ya Simba ni kucheza mpira. Wewe majukumu ya kubakisha damu majukumu gani? Unalea. Haiwe timu iko mkoani, lazima ufeli. Kwa sababu siri ya Young Africans, mfano mzuri kabisa, wale viongozi, usipomwona rais wa Yanga, makamu wa rais wa Yanga na wajumbe wako wa kamati tendaji wote wapo popote Yanga inakokwenda. Baadhi ya watu wa shamba wakasema huyu haiwezekani, kila sehemu anakwenda. Nisikilize, matajiri wote, viongozi wote wakubwa kwenye vilabu duniani, labda itokee wanaumwa. Kama wanaumwa, hutomuona, utaona wasaidizi wake. Sawa? Lakini huku kwetu injinia kutembea na klabu mwanzo mwisho, watu wakasema hana majukumu ya kufanya. Majukumu yake si ndo rais wa Yanga? Kuna siku unafanyika uchaguzi wa CAF Cairo, Misri. Kama mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu Afrika alikuwepo kule, si ndio? Uchaguzi umefanyika, wanamuona ameshafika KMC. Huyu anaacha mambo ya msingi kule, anakuja kwa Yanga ndo maisha yake, Yanga ndo anaiongoza yeye. Sawa? Inawezekana kwa mujibu wa ule mkutano amewachia msaidizi wake, mimi naondoka zangu na kwenda katika majukumu aliyonipa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu. Kwa sababu kama unaona kuna mahali ukiondoka akiharibiki kitu, why uende kujumuika na timu? Haya, viongozi ambao nawaambia wako na majukumu ya timu yao, hawasafiri ya timu kwenda Mbeya. Majukumu gani? Yaani unaanzaje kumuona engineer ni mtu wa ovyo? Sawa, kusafiri na timu yake, alafu na kiongozi wako timu inakwenda Mbeya haendi, alafu anakwambia na majukumu na timu kwenye mechi 6 mfululizo mikoani hatokei. Wewe unategemea nini? Ni shida. Kwa Simba wanateseka kwa mengi wasipobadilika. Alafu kibaya zaidi, mimi na wasanua katika misingi sahihi, wao wanaisha kutukana. Ni watu wa ovyo sana baadhi yao.
Hapo wenyewe comment zinashuka.
Yaani ni watu wa ovyo sana baadhi yao. Huyu anawaza kila siku kuisema Simba vibaya. Sawa, katika haya kama anayesema Simba vibaya, kuna kiongozi wote wa Simba amesafiri na timu mwanzo mwisho na timu. Asa ndio analalamika hawa. Mfano, so wakati anazungumza na president wa Young Africans, si ndio? Wakasema huyu Yanga na Singida ni Doto na Kurwa. Simba wamepewa mchezaji na Singida. Soa ambaye alikuwa anamtukana Soa, leo hii ni mfalme. Mimi namwambia Jonathan Sowah, mnafiki ishi naye kinafiki kama alivyosema MK14. Yaani Jonathan Sowah yuko Simba anaishi na wanafiki, aishi nao kinafiki.
Sema sio mchezaji.
Kwa sababu Soa wakati uko Singida ukasema wewe sio mchezaji. Ukasema Soa hawezi kuifunga defenders wa Simba, akawafunga Soa vizuri. Soa ulisema Galasa, leo amekuja unamnyenyekea kinafiki. Namwagiza Soa aishi na mashabiki wa Simba kinafiki. Hawa mashabiki wa Simba wamempiga Soa KMC hapa uwanjani na chupa zenye maji machafu. Maji machafu. Piga Soa hapa. Leo hii kwanza niwapongeze kwa kuchana ile picha. Ile kuchana ile picha kwanza kuiweka tu pale kwenye peji ya Simba. Maana Simba wamekubali. Engineer mmoja ni uongozi wa Simba wote. Umeweka nini pale? Yaani leo Young Africans wampachike mtu from nowhere pale, haiwezekani. Unaelewa vizuri? Maana engineer huyu mmoja ni bodi ya wakurugenzi ya Simba yote na wanachama. Engineer huyu. Maana umeappreciate. Sikiliza, mpira sio uadui. Elie Mpanzu akisimama na Arafati, makamu wa rais wa Young Africans, ni binadamu anapiga stori za kawaida, ndo maisha. Sawa? Leo ikitokea, sawa, Mangungu anaongea na Dickson Job, sio kosa. Sisi sote ni binadamu, ni familia, kwenye familia ya mpira. Tazama ya mambo, mtu anaongea tu na rais, kosa. Takataka hawezi kufunga wewe. Leo hii mmepewa hata pesa ya kuvunja mkataba Singida tumeshindwa. Utavunja mkataba Mamelodi wewe? Yaani mkataba Singida umeshindwa kuvunja Mamelodi.
Na hata wachezaji ambao wanahitajika kutoka Mamelodi haiwezi kukupa mchezaji wa maana wewe, afu yenyewe iteseke. Sio kweli. Yaani Mamelodi akupe mtu kama Ribeiro, Alende, kina Mudau, subutu wako labda mpaka wazeke.
Kina Maema hamna kitu.
Ah, sikiliza Shehe Maema, nani wewe Maema bwana? Sasa kuja hapa. Ngoja wafanikiwe kumleta hapa. Sisi sasa tutambulisha mchezaji. Subiri uone. Mimi ambacho napinga nacho ni uhuni au kutokubaliana na mazingira ya mpira. Wachezaji hao ni familia. Kuna wakati unaweza ukatengeneza chuki. Sawa? Sometimes ukiangalia msimu uliopita, watu wengi wa Simba walikuwa wanasema timu yao ina ubinafsi. Wadhani kwa nini? Kuna wakati unampa promo mtu sana, sio kila mmoja anapenda. Na ndio maana Yanga Africans kwenye sajili zao ambao wametambulisha mpaka dakika hii, hakuna promo ya mchezaji hata mmoja. Kwamba we ni noma, kimekwenda kimerudi. Angalia hii ya Soa. Soa akinyima mpira utasemaje? Sasa Soa ikitokea amekutana Simba na Yanga akakosa goli, sitaki kusikia Soa ni duka. Simba hawa hawachelewi. Sasa hivyo watamuita duka la engineer. Siku ikitokea fomu yake Soa haijawa bora, watamsema vibaya mno, amini ninachokwambia.
Sasa Ibrahim Ambokile, neno lolote la mwisho unawaambia nini wadau wako?
Akiubwa tupende mpira na kuufuatilia. Sawa? Na kuacha ushabiki maandazi ambao tuko nao sana katika soka la Tanzania. Yaani mi katika mtu ambaye na katika vitu ambavyo na enjoy, madam najua nimezungumza ukweli, wewe hata ukitukana mi fresh. Ila kama unaoja njoo tukae meza moja. Bwana wewe ulituambia hivi na vile, hau tukae. Utaitikia kama ng'ombe kila muda. Kila muda utaitikia hivyo kwa sababu huna hoja za kushindana. Njoo tuzungumze mpira kweli. Ndio maana nikasema Soa aishi na mashabiki wa Simba kinafiki kama alivyosema Meddie Kagere. Meddie Kagere alisema mnafiki ishi naye kinafiki katika yale yote aliyowafanyia. She wamekutana hapo wanamtukana MK14. Yes. Wanamtukana, yuko Singida anakutana nao. Unaelewa vizuri? Wenzetu Ulaya hawanaga hayo mambo. Kama una kitu wana appreciate. Jamani mali. Huu ndio muda wa kujifunza mpira unataka nini? Unapata vizuri? Mpira unataka nini? Lakini vinginevyo wasubiri. So asipofunga mechi dhidi ya Young Africans duka, wasubiri uone, ni swala muda tu. Ngao jamii. Ngao jamii ratiba ishatoka nayo mimi. Mechi ya kwanza ni Simba na Singida Black Stars, Young Africans na Azam FC. Finali tutakutana mbele ya safari huko. Kwa sababu kipimo cha usajili bora kinaanzia kwa Singida Black Stars. Simba, si ndio? Kipimo sahihi cha Azam FC kwenye usajili wao kinaanzia mbele ya Young Africans. Lakini kipimo konki chenyewe, kama Simba imefanya usajili kweli, ifumue Young Africa. Ikiifunga Young Africans, Simba itakuwa na confidence kubwa ya kufanya vizuri msimu huu.
Kubeba ubingwa.
Yaani Simba ikitokea imeifunga Yanga, cha kwanza mvua itapiga nchi nzima. Cha pili itaongezeka confidence ya hali ya juu. Unaelewa vizuri? Kwa nini? Ukiifunga Yanga kwa sababu ndio mshindani wako mkubwa, unapata confidence kwamba inawezekana ligi hii mimi ninaimudu. She, ngao ya jamii umepasuka, wategemea nini? Maana ngao ya jamii ya mwisho tunakumbushana. Ngao ya jamii ya mwisho Simba inakwenda kufungwa, zimepigwa pasi 14. Sawa? Pasi 14 ya 15 Max anaweka kambani. Hata tunasubiri ya msimu itakuwaje? Ile iliyopita ilipigwa pasi 14 shehe wangu.
Mimi nikushukuru sana Bwana Ibrahim Ambokile.
Yeah, shukrani pia.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali.
Ni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.